Mwenyekiti wa Mimi na Wewe Foundation ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka viongozi kuwa na utamaduni wa kujumuika na wananchi wao kwa kazi mbalimbali za kimaendeleo na sio kuagiza bila wao kufika eneo husika ili kuwapa nguvu zaidi wananchi wao. Amesema hayo wakati alipoenda kushirikiana na wananchi kufanya ujenzi wa madarasa ya msingi katika shehia ya Chaani kutokana na changamoto ya madarasa katika skuli yao na kupelekea wanafunzi kuingia kwa awamu darasani pamoja na kujaa kwa wanafunzi darasa moja, hali inayowapelekea wanafunzi kutoelewa vizuri masomo yao na kuwapa shida walimu.
Huu ni muendelezo wa shughuli zetu na huu sio mwisho. Huu ni sehemu tu ya shughuli zetu za kudhamini mambo mbalimbali ya kijamii ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo leo tumekuja na utaratibu wetu, tukija ndo kama huu, hatupeleki vifaa tukakabidhi na sisi tukaondoka, hapana. Na sisi wenyewe tunakuwa sehemu ya kazi iliyopo mahali husika. Kwa ndio maana na sisi wenyewe umekuta pa kujenga tumejenga, pa kubeba udongo tumebeba udongo na kadhalika. Hili ni jambo la wananchi wote. Niwaombe sana wanasiasa, watendaji, wananchi, wanafunzi, walimu na kadhalika, wanazuoni kwa maana ya mashehe na kama kuna mapadri, wote waungane kukamilisha kazi hii, kwa sababu hii ni kazi yetu. Kwa sasa madarasa yanajaa sana na watoto wanakwenda skuli mara mbili. Hiyo ndiyo hoja iliyojengwa kwetu katika eneo hili la skuli ya msingi. Lakini tunaamini kuwa madarasa haya yakikamilika, tutakuwa tumewatengenezea muda vizuri wale watoto wetu wa msingi wa kuja skuli na kuweza vile vile kufanya shughuli nyingine za kijamii pamoja na za kidini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Mimi na Wewe Foundation ambaye pia ni mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi B Unguja Ali Abdallah Natepe amesema kutokana na wananchi kujitoa kwa nguvu zao, Mimi na Wewe Foundation itajitolea kutoa vifaa vyote vya ujenzi katika ujenzi wa skuli hiyo iliyoanza.
Mimi na Wewe mchango wake hapa utaleta vifaa vyote vya ujenzi: mchanga, mawe, saruji, nondo na matofali, vyote vitaletwa. Wananchi wamejitolea wao kutoa nguvu kazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaposhirikiana. Wananchi wametoa nguvu kazi, sisi tumetoa vifaa ambavyo mnaviona hapa vipo.
Wanachama wa Mimi na Wewe Foundation ambao pia ni wakuu wa wilaya wameshiriki pamoja na wananchi katika ujenzi wa madarasa hayo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa mradi huu uliombwa kipindi kidogo, lakini pakawa kidogo pana delay kidogo kwa sababu mambo yalikuwa hajakaa sawa, lakini sasa leo hatimaye umeanza. Kwa hiyo tunatarajia hausimami huu mpaka ujenzi ukamilike kama vile ilivyo taratibu. Wito wetu leo tumekuja Chaani, basi wana Chaani, wana vijiji wa karibu, mjitokeze kwa wingi kutoa support hii, kwa sababu kama tunavyojua watoto wetu, wajukuu zetu watengenezewe mazingira mazuri kama mlivyoomba wenyewe wana Chaani kwamba mnahitaji kwa ajili ya kuongeza madarasa ili vijana wetu wawe na ufanisi mzuri wa kusoma.
Swala la elimu kwa mkoa wetu wa Kaskazini, na kila mara nimekuwa nikilisema na sio ni shida kusema. Mkoa wa Kaskazini kwenye matokeo ya form 4 ya hichi huu mwaka ulioisha, mkoa wetu ndo wa mwisho. Kwa tumekuwa wa mwisho mwaka uliopita, tumekuwa mwaka wa mwisho hiyo nyuma ya mwaka uliopita. Kwa miaka miwili mfululizo tunabeba mikoa yote ya Tanzania. Lakini si la walimu tu peke yao masuala ya ufaulu. Hata jamii yenyewe inatakiwa iweze kushirikiana na walimu. Kuna kamati za skuli kwenye shule zote, lakini shida ambayo tunapata hasa skuli zetu zoko vijijini, hata wazazi wakiitwa na kamati za skuli zile hawahudhurii.
KTV ilizungumza na mmoja wa wanafunzi pamoja na wazazi kuona nao wana lipi la kusema kuhusiana na ujenzi huo ulioanza.
Lilonifanya kutaka ujenzi huu, tumekaa na kamati yetu, na walimu wangu na kamati yangu, tukaona watoto wetu hawaenei katika skuli yetu. Tumepata wengi na waishakuwa wengi na skuli yetu ndogo. Kwa hivyo tukakubaliana kwenye kamati tuende tukatafute ufadhili tupate kujengewa skuli yetu. Kwa hivyo nashukuru tumepata na leo tumeanziwa kujengewa. Kwa hivyo tunashukuru sana sana sana.
Tunashukuru viongozi kuja kutujengea skuli yetu. Mungu awape moyo huo huo wa kuja kutusaidia. Nawaomba wanafunzi wenzangu tushiriki vizuri katika tunapoitwa, maana mwanzo tunakaa madarasa watu 60, 50, lakini sasa hivi tunashukuru tunkaa watu 30 kike kiume.
Wanakijiji waje tujenge taifa sote kwa pamoja, tupate maendeleo ya watoto wetu.
Kusoma, wapate kuingia wakati mmoja darasa, maana wengine wanafunzi wadogo, wengine wakubwa. Sasa Mwenyezi Mungu ashatujalia tumepata ufadhili, na tena tunamshukuru mkuu wa mkoa kutuwezesha kuwa pamoja na sie, kutufanya jambo hili tunalishirikia kwa pamoja, na tunatoa wito zaidi isiwe mara hii tu, mwe mashirikiano na sie pamoja, tuwe bega kwa bega, mtu kumbushe, mtusaidie na sie kwa hali na mali.
Na katika skuli ya msingi kulikuwa na changamoto ya wanafunzi kuwa wengi, madarasa hayatoshi, walimu, sheha, kamati pamoja na wazee wa shehia wamechakarika kutafuta wafadhili ili kuja kujengewa banda kwa maksudi, kwa kuwa lengo na mazumuni ya kujenga banda hili ni wanafunzi wote waende shifti moja tu, ili tuondoshe zile changamoto za kutokupasisha watoto michipuo.
Katika eneo hili la Chaani ni takriban madarasa 8 pamoja na ofisi za walimu na stoo zimeanza kujengwa ili kupunguza changamoto za madarasa zinazojitokeza na kurudisha nyuma maendeleo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.